Mheshimiwa Paleso, jiandae.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia katika bajeti ya serikali iliyowasilishwa katika mwaka huu wa fedha 2015/16. Lakini pia ni mchango wangu wa mwisho katika bunge hili la 10 kuhusiana na bajeti hii. Awali ya yote napenda kukishukuru chama changu kwa kuniamini, kuniteua kuwa mbunge katika bunge hili ambalo tunaenda kumaliza. Lakini pia niwashukuru wabunge wenzangu wa Chadema, CUF na wote waliomo humu ndani kwa ushirikiano ulionipa katika kipindi changu chote cha utekelezaji wa shughuli zangu kama mbunge. Kipekee kabisa niwashukuru wananchi wa wilaya ya Karatu na mkoa mzima wa Arusha kwa ushirikiano ambao tumekuwa nao kwa pamoja ili kuweza kujenga wilaya yetu na mkoa kwa pamoja, nikiwa na imani kabisa wameona kazi yangu ndani ya bunge kama mwakilishi wao. Mheshimiwa Mwenyekiti, nichangie katika maeneo makuu matatu kama ifuatavyo. Kwanza ni kuhusiana na misaada na mikopo ambaye serikali yetu inapata katika uendeshaji wake wa bajeti. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka wa fedha 2014/15 serikali ilipata misaada au ilikuwa na makisio ya kupata misaada na mikopo ya shilingi bilioni 2,941.5. Lakini katika mwaka huu wa fedha ambao tunajadili bajeti yake, serikali inakisia, ina makadirio ya kupata misaada na mikopo ya shilingi bilioni 2,322.5. Manake ukilinganisha bajeti ya mwaka tunaomalizia 2014/15 na tunaoendea 2015/16 kuna upungufu wa shilingi bilioni 719. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa upungufu huu wa misaada na mikopo hii, serikali inaweza ikasema kwamba imepunguza mikopo na misaada, kwamba imeweza kuhakikisha mapato yake ya ndani yanaimarika au vyanzo vyake vya ndani vinaimarika. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, uhalisia si kweli. Na katika kitabu cha waziri ameeleza kwamba upungufu huu wa misaada na mikopo kutoka kwa wafadhili ni kutokana na wafadhili kutotimiza ahadi zao. Lakini unajiuliza kwa nini wafadhili hawatimizi ahadi zao? Hawatimizi ahadi zao kwa sababu wamekosa imani na serikali iliyoko madarakani kutokana na skendo mbalimbali za ufisadi. Tumeshuhudia Mheshimiwa Mwenyekiti, huko nyuma kulikuwa kuna skendo mbalimbali za ufisadi wa Kagoda, Meremeta, Deep Green, EPA, Richmond na juzi tumesikia swala la escrow. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli wafadhili hawatatimiza ahadi zao kama serikali iliyoko madarakani itashindwa kudhibiti, na kwa sababu imeshashindwa kudhibiti masuala haya ya rushwa na ufisadi, lazima misaada na mikopo itapungua. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, unajiuliza kwamba tutapataje, kwa sababu nyingine iliyoelezwa na waziri ni kwa sababu ya kasi ndogo ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo kutokana na hii mikopo na misaada kutokufikiwa kwa wakati. Lakini utapataje, utakuwaje na kasi hii? Kasi ndogo itatokana na kwa sababu fedha za miradi hazifiki kwa wakati na hazipo, na au zikifika zinachelewa sana. Mfano tumeona katika serikali za mitaa fedha hazifiki. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, ni ukweli kwamba serikali kama haitadhibiti usimamizi, kama haitadhibiti nidhamu ya matumizi, kama haitapingana na masuala ya rushwa na ufisadi, hata siku moja hatutaweza kufikia kitu mnachokiita uchumi wa wakati. Haitawezekana, itakuwa ni ndoto. Na kwa sababu mmeshindwa, tunaamini Ukawa tukiingia Oktoba, basi mambo haya yataenda vizuri. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, tutambue kwamba hata hawa wafadhili ambao tunaenda kuwakopa na wanatoa misaada yao, hizo fedha ni za walipa kodi wa nchi yao. Wanalipa kodi, wanakuja kutusaidia, na ni ukweli kwamba na wao kama nchi tunatambua na wao wanadaiwa. Lakini kama tusipozisimamia, kama ambavyo tumeshindwa, serikali imeonyesha kushindwa, basi haitawezekana kuweza kufikia malengo ambayo mmeandika kwenye kitabu kwa tarakimu tu yakionekana ni mazuri, lakini mwisho wa siku utekelezaji unakuwa haupo. Mheshimiwa Mwenyekiti, mchango wangu wa pili utajikita katika sera za mapato. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka 2014/15 Serikali katika bajeti yake ilisema kwamba itakuwa na shilingi bilioni 19,853.3 sawa na shilingi trilioni 19, na mwaka huu iko shilingi trilioni 22. Maanake hapo kuna ongezeko la kama shilingi bilioni 2,642,200. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiangalia kwa tarakimu maanake bajeti ya mwaka huu imeongezeka kwa ongezeko la shilingi bilioni 2,642.2. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna maswali ya kujiuliza. Kwani sera za mapato ya mwaka uliopita na mwaka huu zina utofauti gani? Kuna muujiza gani umetokea mtuambie kwamba safari hii trilioni 22 itapatikana, ili hali ukiangalia utekelezaji wa bajeti ya mwaka 2014-15 lengo halikufikiwa. Mfano tu mdogo, Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kitabu cha waziri kama nilivyochambua, mapato ya kodi hadi Juni mpaka Juni wanakadiria kwamba watakuwa na asilimia 91. Manake kuna asilimia imemisi kufikia 100. Lakini mapato yasiyokuwa ya kodi hadi Juni wanategemea kufikia asilimia 74. Lakini serikali za mitaa hadi Juni wanategemea kufikia asilimia 78. Manake zote mapato haya ama ya kodi, mapato ya ndani ya kodi, mapato yasiyokuwa ya kodi, mapato ya serikali za mitaa, zote tunapomaliza mwaka wa fedha inapofika Juni, yote imetekelezwa chini, yani imekuwa chini ya kiwango, lengo halijafikiwa. Sasa kama mwaka 2014-15 tunaomaliza lengo halijafikiwa na tarakimu zinaonyesha, iweje tunapoenda kwenye trilioni 22 ya mwaka ujao itafikiwa vipi? Kuna muujiza gani utatoka?